أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mswaleni Mtume. Mada niliyopangiwa kwenye meza ni mada inayosema umuhimu wa amani duniani na athari zake kutoweka kwake, ahamiyatul amni fil alam wa atharu intifaiha, umuhimu wa uwepo wa amani duniani lakini na athari zitakazojitokeza kwa sababu ya kukosekana amani. Mada hii nitakuwa na nukta tano ambazo nitapenda nizungumze kwa muda usiozidi nusu saa. Nukta yangu ya kwanza itakuwa inaelezea umuhimu wa amani yenyewe na athari yake inapotokea na athari ya kukosekana kwa hiyo amani ambayo ndio unwan. Lakini nukta yangu ya kwanza ni ghayatullah, huwa ghayatullah, malengo ya Mungu, malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo lake la kwanza la kutuumba sisi na kutuleta duniani ni kwa ajili ya kukaa kwa amani. Nukta yangu ya pili, huwa ghayatul anbiya, malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatuma mitume wote aliyowatuma, makusudiwa ni watu wakae kwa amani. Nukta yangu ya tatu ni ghayatul kutubi samawiya, ni malengo ya vitabu vyote vilivyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ulimwenguni kwa ajili ya mwanadamu. Malengo ya vitabu hivyo vyote ni mwanadamu akae kwa amani na upendo na wenzake. Nukta yangu ya nne nitazungumzia alwad'u alhali fil alam wa fi sharq alawsat bilkhusus, hali ya dunia hivi sasa. Je, dunia ina amani? Lakini hususan tutamwilika kidogo Mashariki ya Kati. Na nukta yetu ya mwisho itakuwa ni wasia wangu kwa wanadodoma kwanza, lakini na kwa Watanzania wenzangu. Tukianza na nukta ya kwanza ya kwamba malengo ya kuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu huyu na kumleta hapa duniani, malengo yake ni nini? Malengo yake ni mwanadamu huyu aje akae kwa amani. Malengo yake mwanadamu huyu akae kwa upendo na wenzake, akae kwa ushirikiano na wenzake, akae kwa umoja na wenzake, akae kwa mshikamano na wenzake, akae kwa kuvumiliana na wenzake. Haya ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba mwanadamu. Na ndiyo maana Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allahu akbar. Mimi Nataka nipeleke duniani, nataka niumbe muwakilishi wangu, khalifa. Kwa hivyo sisi wanadamu ni makhalifa wa Mungu. Sisi tumekaa nafasi ya Mungu. Na Mungu mwenyewe ni nani? Huyo Mungu ambaye tumekaa nafasi yake ni Mungu wa amani. Unapoisoma Qur'ani tukufu, wazi wazi Mungu anatamka wazi wazi kwamba katika majina yake ni As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, lakini As-Salam. Kwa hivyo, kwa ibara nyingine nzuri, sisi hapa duniani tumeumbwa tuje tukae vizuri, tuje tukae kwa amani, tuje tukae kwa mshikamano, tuje tukae kwa upendo, tuje tukae kwa kuvumiliana, kwa sababu tutakuwa ni watu wenye mitazamo tofauti, wenye itikadi tofauti, wenye rangi tofauti. Walidhalika khalaqahum, hayo ndiyo maumbile ya Mungu aliyotuumba. Lakini pamoja na hayo Mungu anatutaka vipi? Anatutaka vipi? Anatutaka tukae kwa mshikamano, tukae vizuri, tukae kwa maelewano. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mungu anasema nataka niumbe mtu ambaye atakuja kuenzi maelewano, kukaa na watu vizuri. Malaika wanamwambia, mbona kama unataka utengeneze kiumbe ambacho kitakuja kuvunja amani, kitamwaga damu, kitasababisha watu wasikae pamoja? Mungu anasema la, mimi najua yale ambayo hamyajui nyinyi. Kwa hiyo malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuleta duniani tukae vizuri. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nimewaumba watu na majini ili wafanyeje? Yani waje wamuabudu Mungu. Anayemwabudu Mungu, ndugu zangu, la yad'u ila alharb. Anayemtambua Mungu, ina maana anayemwabudu Mungu halinganii vita. Anayemwabudu Mungu halinganii watu kutengana. Anayemtambua Mungu analingania amani, mshikamano, upendo, umoja. Ndugu zangu, ukiangalia kwamba haya ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu ukaiangalia dunia, je, ndivyo ilivyo? Allahu Akbar! Walimwengu na dunia imetoka kwenye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa ajili yake. Maal asafi shadid, leo ukifungua taarifa za habari mpaka unachoka kuangalia kinachoripotiwa ni nini? Ni vita. Leo madola makubwa yako kwenye mapambano ya kujilimbikizia silaha za kuangamiza nani? Za kuangamiza walimwengu. Leo mataifa makubwa yako katika maandalizi makubwa, na kila siku inayokwenda kwa Mungu wako kwenye kuvumbua silaha, sio za kupiga wanyama, silaha za kumwangamiza mwanadamu. Leo utasikia kuna F-16, leo utasikia kuna kifaru cha Merikava. Hivyo vyote ni vyombo vya kumwangamiza mwanadamu, ambapo malengo aliyoumbwa kwa ajili yake ni kwa ajili ya kuja kukaa vizuri, ni kwa ajili ya kuja kukaa kwa mshikamano, na ni kwa ajili ya kukaa kwa upendo. Na Mungu akatupendelea kwa maajabu kabisa, akaifanya dini yetu sisi ni dini inaitwa kwa jina la Al-Islam. Nini Al-Islam? Yaani maana yake amani. Nini Al-Islam? Yaani maana yake mshikamano.
Nini al-Islam? Yani maana yake upendo. Nini al-Islam? Yani maana yake watu kukaa vizuri. Akipatikana mtu anadai ya kwamba ni Muislamu, lakini analingania watu wasikae katika amani, huyo hajautambua Uislamu. Tunapompata dai anapanda mimbar, kiongozi wa kidini anadai ni kiongozi wa kidini, lakini hataki watu wakae kitu kimoja, huyo bado hajatambua falsafa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuumbwa viumbe. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi niseme kwamba kikao hiki ni kikao muhimu kwa sababu kinawarudisha walimwengu kwenye malengo walioumbwa kwa ajili yake. Lakini ndiyo ghaya ya kupelekwa mitume. Allahu akbar. Angalia Qur'ani, Mungu anavyosema, laqad ja'akum, anamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Allahu akbar. Harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Kazi ya mitume hiyo, na mitume wote walioletwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio ilikuwa kazi yao. Azizun alayhi ma anittum, walikuwa wakiwatumikia wanadamu, wakiwajali watu, sio wakiwatumikia Waislamu wenzi wao, la, wakimtumikia mwanadamu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatutomsahau kwenye tukio maarufu kabisa alipokuwa bwana huyu mkubwa akiwekewa miba kwenye njia ya kwenda nyumbani kwake. Kila siku mtume akiamka paka aondoe miba ndio aingie nyumbani. Siku moja anaamka miba hakuna, siku ya pili miba hakuna, siku ya tatu miba hakuna. Akauliza, huyu yuko wapi anayeweka miba? Akaambiwa, ya Rasulallah, huyu anayekuudhi kila siku ni mgonjwa, yuko nyumbani. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliondoka kwa miguu yake mitakatifu. Allahu akbar. Ni Sayyiduna Muhammad ndo anaondoka kwa miguu yake mitakatifu mpaka nyumbani kwa kijana aliyekuwa anamuudhi kila siku. Kijana anamwambia, Muhammad, umekuja kunisalimia kila siku ninakuudhi. Anambia, ndio, nimepata habari kwamba unaumwa bwana, lakini mbona umekuja kunisalimia? Ndio hivyo, nimekuja nikutambulia hali. Kijana huyu hakuwa Muislamu. Kijana huyu alikuwa ni katika Ahlul Kitab. Kijana huyu alikuwa ni kijana wa Kiyahudi. Na sababu hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wa ali kuonyesha kazi yake aliyotumwa nayo kwamba ni kufunza amani, upendo, kuvumiliana na mshikamano. Kijana huyu alipiga kalima ya shahada, akatamka mbele za Mtume Muhammad, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu waumini, hivi ndivyo walivyofanya mitume. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Kazi ya mitume walikuwa wakijali, wakiwatumikia watu. Khidmatul bashar min afdalil a'mal, kuwatumikia watu ndio ilikuwa kazi yao. Lakini mitume wote ukiwaangalia, bilmu'minina raufun rahim, walikuwa na sifa ya upole. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, simtomsahau siku ya Taif. Alipokwenda Taif, anawaambia watu, jamani, Mungu ni mmoja, msimshirikishe, msiabudu masanamu. Wenyewe wenye mji wakatoa amri yapigwe mawe. Sayyiduna Muhammad akatoka mawe kwenye visigino vyake. Malaika Jibrail akamwambia, ya Rasulallah, Niko tayari kukinyanyua kipande cha ardhi cha Taif nikibadilishe na watu wa Taif niwaondoe. Bilmu'minina raufun rahim. Sayyidina Muhammad akawa analia, ya Rasulullah, kitu gani kinachokuliza? Kinachoniliza ni hawa watu wataadhibiwa na Mungu kwa sababu ya ujinga wao. Mtume anamwambia Jibraili, la, usiwaangamize, huenda wakapatikana katika hawa watu watakaokuja kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuiangalie dunia, tuangalie community yetu. Je, upendo huu upo? Mshikamano huu upo? Umoja huu tunao? Kama tumeupoteza, tujue ya kwamba dini iko kando na sisi tuko kando, dini iko kule na sisi tuko kule. Dunia imejaa mabomu ya nyuklia ya kusambaratisha watu. Ni dunia hii iliyotokea Nagasaki, ni dunia hii hii yaliyotokea ya Hiroshima, ni dunia hii hii yaliyotokea Halabche. Imepoteza mwelekeo. Lakini jingine, hivi vitabu vya Mungu hivi, alkutubu samawiya, ukiangalia Quran, ukiangalia Taurat, ukiangalia Injili, ukiangalia Zaburi, ukiangalia suhufu Ibrahima wa Musa, inna hadha la fi suhufi alula, hizo mbao za mwanzo, vitabu vya mwanzo na vitabu vya Ibrahim na vitabu vyote, hakuna kitabu hata kimoja kinachosomesha vita wala kinachosomesha waumini wake wagombane wavutane. La, vitabu vyote vya Mungu, Taurati, Injili, Zaburi, Quran, vyote vinafunza peace, amani, mshikamano, utulivu, kukaa vizuri, kuelewana, kutibu taratibu zetu kwa njia ya maelewano na wala sio njia ya mivutano. Ni vitabu vyote vinatuelekeza hivyo, na ndiyo maana umma huu ukawa ni ummatan wasata. Allahu akbar. Natamani Waislamu sote tungejua maana ya hii umma wasata, tusingehitalifiana kwa sababu ya tofauti ya ndevu, kwa sababu ya tofauti ya suruali. Karne ya 20 au 21, zaidi ya miaka 1400 na kutoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aondoke duniani, bado Waislamu wanavutana katika kadhia ya ndevu. Je, ndevu ni suna au si suna? Billahi alaikum, hivi watu wa Dodoma nyote mkifuga ndevu, alafu mmeuzidishia Uislamu kitu gani? Tufaridhishe hii kaa yote ina ndevu, sote tuna ndevu, alafu taban sisemi kwamba ndevu sio jambo zuri, mimi mwenyewe sinyoi, msije mkanielewa vibaya kwamba ndevu si suna, la, rubbama qad aqulu biwajibi, virozo kama hivyo. Lakini je, kadhia ya ndevu ni issue, yani ni issue ya kufanya watu wagombane, watu wazozane? La, kuna kitu hakiko salama. Hatujaelewa kwamba si ni umma wasata, ni umma muelewa, ni umma wa kati na kati, ni umma, si umma wa kawaida. Ndugu zangu, kama tungemuelewa vizuri Mtume Muhammad, tungeelewa vizuri Qur'an, tukaelewa vizuri wale waliokuja baada ya Mtume Muhammad, tulikuwa hakuna sababu ya sisi kuvutana wala kugombana Kwa lolote linalotutokea. Mimi katika historia naomba ndugu zangu maustadhi, hususan maustadhi wenzangu, twende tukasome historia ya serikali au mamlaka ya Kiislamu ya Bani Umayya na Bani al-Abbas, alafu na Ottoman Empire, ad-Dawlatul Uthmaniyya. Ukaangalie vipi viongozi wa Kiislamu walivyokuwa na tasamuh, kuvumiliana, wakishirikiana na Wakristo, wakishirikiana na Mayahudi katika kuendesha serikali za Kiislamu. Mswaleni Mtume Muhammad. Hivi ndivyo walivyoishi wanaoitwa makhulafa. Hivi ndivyo walivyoishi wanaoitwa viongozi wa Kiislamu, kuanzia hususan mamlaka ya Bani Umayya, Bani al-Abbas na Ottoman Empire. Ni viongozi wa Kiislamu walivyokuwa wanaishi vizuri na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo niseme ndugu zangu, malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malengo ya kutuma mitume wake, malengo ya vitabu hivi ni watu wakae kwa amani, ni watu wakae vizuri. Nikiangalia Mashariki ya Kati, Mashariki ya Kati ambayo hatuwezi kumeguka nayo, tutajidanganya tukisema sisi na Mashariki ya Kati ni vitu viwili tofauti. Ni uongo, si kweli. Mashariki ya Kati ambayo msomaji wetu ametanzia na aya hapa, ametuanzia na aya subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Kutakasika na mawi, Mwenyezi Mungu akielezea tukio la Isra na Mi'raj. Tukio la Isra na Mi'raj limefanyika wapi? Limefanyika kutoka Makka kwenda Palestini. Palestini wapi? Kwenye msikiti unaoitwa Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa ipi? Ambayo ndiyo kibla cha kwanza cha Waislamu. Yaani Waislamu katika swala zao, dua zao, munajati zao, wakitaka kuozeshana, mambo yao yote walikuwa wakielekea Masjidul Aqsa Palestine, kwenye msikiti huu ulioko katika mji wa Jerusalem, ndipo walipokuwa wakielekea Waislamu. Nakumbuka katika hutuba zangu nimezungumza fadhila 10 siku ya Ijumaa ya mwisho wa Ramadhani, nikazungumza fadhila 10 za Masjidul Aqsa. Lakini nilipokwenda kuzama kwenye Qur'an na kwenye Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, nikapata vitabu hivyo vimejaa fadhila za kuizungumza Masjidul Aqsa, aya nyingi mno. Kwa hivyo Waislamu hawawezi kujitenga na msikiti mtakatifu ulioko Palestina, ndiyo kibla chao cha kwanza. Qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Mtume hapa anabadilishwa, badala ya kuelekea Masjidul Aqsa iliyoko Palestine, anaelekezwa Masjidul Haram iliyoko Makka. Kwa hiyo ndiyo kibla cha kwanza. Kibla nini maana ya kibla? Sitaki nitoe darsa. Yuko shekhe wa mkoa hapa, kwa heshima yake atutoe darsa. Nataka niseme kibla. Moja ya maana ya kibla ni mahala panapowakusanya watu wote. Allahu akbar. Alafu virozo na maajabu, mwaka wa 3000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, Isa al-Masihi au Yesu Kristo, Kanaaniyun au Yabusiyun Ndiyo watu ambao athari ya ukuta walioujenga wa Masjidul Aqsa, wataalamu wanasema athari ziko mpaka leo, miaka 3000 kabla al-Masih alayhi salam. Kwa hiyo Masjidul Aqsa imekuwa ni qibla cha kwanza, ni mahala pa tauhidi al-umma. Lakini kuna kitu kimoja cha maajabu naomba nikiseme leo. Ni huu mji wa Jerusalem. Mji wa Jerusalem, El-Kanaaniyun au Yabusiyun, ndiyo watu wa kwanza walioita Yerusalem, yani Jerusalem. Nini maana ya Jerusalem? Allahu akbar. Yani uone kwamba hakuna sababu hata moja ya kuzuka vita na mapambano katika Mashariki ya Kati na katika ardhi ya Palestina. Hakuna sababu. Orsalim, Jerusalem, maana yake ni Dar es Salaam. Swaleni Mtume Muhammad. Yani nyumba ya amani, ndiyo maana ya Jerusalem. Kwa hiyo kumbe Mayahudi, Wakristo, Waislamu walioko Jerusalem, Mayahudi, Waislamu na Wakristo, kumbe wana nyumba, kumbe mji wao ni mji wa amani. Vita na mabomu yanatoka wapi? Kupigana na kuuana kunatoka wapi? Alafu virozo na maajabu, wana nyumba nyingine tena Waislamu ya amani. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka. Mwisho Mungu anasemaje? Waman dakhalahu kana amina. Allahu akbar. Kwa hiyo kumbe Waislamu kuna nyumba mbili wamewekewa. Nyumba ya kwanza ni nyumba ya Makka, nayo ni nyumba ya amani, nyumba ya upendo, nyumba ya mshikamano, nyumba ya kuvumiliana. Alafu walimwengu, Mayahudi, Wakristo, Waislamu, kama dini za mbinguni, wana nyumba nyingine na mji mwingine wa amani na upendo, nao ni mji wa Jerusalem. Mungu atupe nini? Kumbe tuna mahala pa amani, tuna mahala pa kuenzi amani, tuna mahala pa kuelewana. Lakini yote ni kwa sababu tumetoka katika mstari. Ndiyo mauaji yanayoendelea katika ardhi ya Palestine, ndiyo mabalaa yanayoendelea ambayo ni mengi ya kutisha na dunia nzima imetoka kuyapinga na hakuna anayekuweza kuyakubali. Ni masala ya wanadamu, hakuna katika dini zote zinazoruhusu vita. Si dini ya Uislamu hairuhusu vita, si dini ya Ukristo wala Unaswara wala Uyahudi wala si Taurati wala si Injili. Hakuna kitabu cha Mungu kinaruhusu vita. Hakuna kitabu kinaruhusu kuuawa watoto. Hakuna kitabu kinaruhusu kuuawa akina mama. Lakini kubwa, kumbe tuna mji huo, nao ni mji wa amani kwa dini zote, kwa watu wote, kwa mitume wote. Mwisho angalia virozo na maajabu haya, mpaka uangalie watu wanapigania nini, kipi kinachopiganiwa katika ardhi ya Palestine na Mashariki ya Kati. Sisi Waislamu katika imani yetu, ili uwe Muislamu lazima umwamini Mtume Muhammad. Mtume akitajwa Waislamu watu namswalia, mbona lazima tumwamini Mtume Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Ahsantum. Lazima tumwamini Nabii Isa alayhi salam, ambaye wenzetu kwao ni Jesus. Lazima tumwamini Musa, kwa wenzetu ni Moses. Alafu virozo na maajabu hawa Waislamu hawa, Sheikh Mustafa, virozo na maajabu hawa katika nchi ya Syria, Mtume wa Waislamu anayeitwa Yahya. Ndugu zetu wa Kristo namuita Yohana Mbatizaji. Unajua amezikwa wapi? Amezikwa ndani ya msikiti wa Waislamu. Mswaleni Mtume Muhammad. Ndani ya msikiti wa Waislamu ndio amezikwa Yohana Mbatizaji kwa Wakristo, kwa Waislamu Yahya alayhi salam. Na nakumbuka miaka ya 2000 mwanzoni mwanzoni au miaka ya 90, sikumbuki vizuri, Papa John Paul wa pili alitembelea nchi ya Syria katika msafara wa Mashariki ya Kati, akaingia msikitini kwenda kumzuru Yohana Mbatizaji akiwa na mufti wa Syria kipindi hicho Sheikh Kaftaro. Allahumma salli. Hasa kumbe vitabu, kumbe katika imani ya Waislamu mitume wale wote wanaoaminiwa ni Wakristo, Waislamu wanawaamini. Wala mitume wote wanaoaminiwa na Mayahudi, Waislamu wanawaamini. Ugomvi unatokea wapi? Turudi katika maelekezo ya vitabu vyetu, Mashariki ya Kati iweze kuwa na amani. Mwisho ni wasia wangu huu kwa Watanzania wenzangu, napenda niusie vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, napenda kuwahusia Watanzania kwamba hii amani tuliyokuwa nayo, huu utulivu tuliyokuwa nao, huu mshikamano tuliyokuwa nao, leo hapa tumekaa madhehebu tofauti, tumekaa dini tofauti. Ndugu zangu, hii ni neema. Lakini kwa sababu wengi wetu hatuja kwenda nchi ambazo zina matatizo za kimadhehebu na dini, hatuwezi kuona hii ni neema. Lakini nawaambieni, watakaopata taufiki na wengine wamepata, nchi za wenzetu Wakristo wana mitaa yao, Masuni wana mitaa yao, Mashia wana mitaa yao, Makadiani wana mitaa yao, Maduruzi wana mitaa yao. Sisi Tanzania hatujui mitaa ya dini wala madhehebu. Hii ni neema kubwa, hii ni taufiki kubwa. Leo meza moja zimekaa madhehebu na dini tofauti. Hii ni neema. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema uliyopewa na Mungu izungumze, ni neema kubwa. Msije mkarogwa na Wazaramu neema hii ikasambaratika. Msije mkarogwa na Wanyamwezi neema hii ikaondoka kwenu. Ni neema kubwa mno. Lakini jingine ambalo na nitalihubiri mpaka pumzi yangu ya mwisho ni huu umoja uliopo kati yetu Waislamu. Allahu akbar. Naomba nitaje kisa kimoja haraka haraka niondoke. Nakumbuka Chief Kadhi wa Tanzania Sheikh Abdallah Mnyasi, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na afya njema. Chief Kadhi wa Tanzania yote amewahi kututembelea kwenye msikiti wetu wa Kishia, tukamtanguliza mbele atuswalishe swala ya magharibi. Akatangulia Chief Kadhi Msuni anawaswalisha Mashia, amefunga mikono namna hii. Alipofikia kwenye neno waladhdallin, sisi Mashia tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, Masuni wakasema amin. Tukamaliza kuswali swala ya magharibi rakaa tatu salama salmini. Imamu wetu ni Chief Kadhi, tumeswali nyuma yake Mashia na Masuni. Swalini Mtume Muhammad. Hii ni neema. Umoja huu si kitu kidogo. Lakini mwisho ni umoja wetu wa Watanzania. Allahu akbar. Hapa naamini inawezekana unamuona mtu kando amevaa kofia lakini ni Mkristo, lakini wala humuulizi wewe dini yako ni dini gani. Hii ni neema kubwa. Ndani ya nyumba moja, nyumba zetu kama mnavyotambua, mtu tunapangisha chumba huku kwetu Tanzania, huku kwa wenzetu hatupangishi chumba, ni nyumba nzima, apartment. Huku ni chumba.
Nyumba moja ya vyumba 18, chumba hiki kina Mary amepangisha, hiki kina Fatuma, hiki kina Mwantumu, hiki kina Binti Shali. Ndio hivyo, na wala hakuna anayemsikia kigegezi mwenzake, huyu ni Mkristo, huyu ni nani. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na kwa nguvu zake umoja huu wazidi kuhudumisha. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani tuliyokuwa nayo katika ardhi ya Tanzania, Mwenyezi Mungu azidi kuipa nguvu na uwezo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, katika muda huu wa wal asri, muda ambao ni muhimu na mzito, Mungu tunakuomba yoyote ambaye ana nia ya kuichafua amani hii ya Tanzania, Mwenyezi Mungu msambaratishe wewe kabla hajafanikiwa. Yoyote anayetaka kuvunja umoja wa Watanzania wanaoelewana, Waislamu, Wakristo, Mayahudi na dini nyinginezo, Mwenyezi Mungu afeli na wala asifanikiwe katika hilo. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile mama yetu Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu umpe nguvu katika nguvu zako. Mwenyezi Mungu umpe taufiki katika taufiki yako, yeye pamoja na viongozi wote, mawaziri na wote wanaomsaidia katika kazi zake. Mwenyezi Mungu uzidi kuwapa hekima, uwape busara ili tuweze kwenda nao vizuri. Mwenyezi Mungu na viongozi wa vyombo vya usalama ambao ndio wanatuangalia, Mungu wape afya njema, waondolee maradhi ili wazidi kutulinda nchi yetu iendelee kubakia ni kisiwa cha amani. Lakini vile vile ya Rabbi tunakuomba utulivu tuliokuwa nao katika ardhi ya Tanzania, Mwenyezi Mungu utulivu upeleke katika ardhi ya Palestina. Umoja tuliokuwa nao ya Rabbi tunakuomba umoja huu tuuone kesho katika ardhi ya Palestina, Mayahudi, Wakristo na Waislamu wanakaa vizuri katika mji wa Jerusalem. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin, wal afwa minkum wa salamu alaykum wa rahmatullah.